Hiyo roho ya kansa inalipuka. Asas lieni hiyo roho ya kansa, wewe jiachilie hiyo roho ya kansa inakosa uhai. Hiyo roho ya kansa, kamata hiyo, kamata hiyo, kule nyuma, kule nyuma, hiyo roho ya kansa, hiyo roho ya kansa na ikamata wazazi wako watakufa na kansa, na wewe pia. Yesu anasema eti ya kwamba hautakufa kwa kansa jinsi wazazi wako walivyokufa. Hiyo roho inakosa uhai. Hiyo roho ya kansa, ulilishwa vyakula usiku au kujua hiyo roho ya kansa vile ilivyoingia, hiyo roho inakamatwa, hiyo roho inakamatwa kansa, hiyo roho ya kansa umesumbuliwa kansa ya matiti, umesumbuliwa kansa ya tumbo, hiyo kansa inakamatwa, hiyo kansa inakosa uhai, hiyo kansa inakamatwa. Hautakufa, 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 utaishi kuyasimulia matendo ya Mungu makuu hayo wamepanga wanadamu. Yesu hajapanga hivyo. Yesu amesema ya kwamba yeye ni mwenye huruma, yeye ni mwenye uwezo. Unapomuita anaitika, unapomuita hakika hatanyamaza. Wewe endelea kuita Yesu, wewe endelea kuita Yesu. Yesu uliyenitetea, tetea hawa watoto, watetee Baba, tetea wana hawa, tetea wana hawa, hawatakufa, wataishi kuyasimulia matendo ya Bwana makuu.
Yesu ni Bwana. Nasema Baba uinuliwe na uabudiwe Yesu. Hakuna jambo linalokushinda. Nizidi kukuabudu, nizidi kukuinua. Yesu, nitakupenda siku zote za maisha yangu. Ni wewe Baba, ni wewe Yesu. Baba, nasema ni asante na uinuliwe Baba. Mtumishi wako atakapoenda kusimama mahali hapa Baba, umtetee Yesu, mupe hekima na maarifa. Anaponena na watoto wako usimwache Baba. Yesu, pokea sifa na utukufu Baba. Mahali nimeenda kinyume na mapenzi yako kama mwanadamu, naomba unisamehe. Mahali nimejiinua kama mwanadamu, naomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu, usiniache Baba nikaibike. Yesu, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Karibu Bishop.
Wale wako chini kwa jina la Yesu, pokea uhai, uzima. I set you free in the mighty name of Jesus Christ. You are free. Tafuta kitambaa, saidia huyu apanguse. Ewe, ewe. Asante Bwana. You are the Lord from the beginning to the end. No place of argument. You have done it, you will do it again. We worship you, we honor you. In Jesus' mighty name, we pray and believe.
Amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Amini Baba, oh Baba, amini Baba, yeye Baba, amini tena. Kama hakuna mtu akona kiti, naona viti si mbili hapa. Amini, amini, yeye aliye mwamini Bwana ana uzima. Amen. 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 Kama kuna mtu hana kiti, sasa mulete akue, kuna viti ziko hapa. Kuna mtu ameangusha 30 bob zake. Kama ni zako, umeangusha 30 shillings. Ni sawa. Ninaomba wale wako nje mlango ifunguliwe kabisa yote. Sasa amen. Naomba tusome neno la Bwana vile Roho wa Mungu atakapotusaidia. Na naomba wale wako busy kuzunguka watulie, na Bwana atatusaidia. Amen. Salimia mwenzako, mwambie karibu. Mwambie karibu. Salimia mwenzako, mwambie karibu. Hebu angalia mwenzako, mwambie kuna kitu unatarajia. Anasema namna gani? Strings sio hiyo. Hiyo ni sasa mwenzako. Ambia mwenzako kuna kitu unatarajia. Anasema namna gani? Haya, ulize huyu jirani wako mwenye uko naye. Kanisani uongei. Ukiulizwa ujibu. Kwa nyumba umenyamaza, kwa gari unalala. Sasa mwambie leo itabidi tu ubadilike. Tukisema amen usemi amen. Tukisema haleluya usemi haleluya. Muulize wewe uko wapi? Halo. Hebu salimia jirani yako. Hakikisha umesalimia jirani yako. Wewe uko hapa mbele nimesema, yani mpaka mwenye uko mbele usikii. Nimesema salimia. Yaani hata ule mwenye ako mbele ndiye anioni. Nasema salimia jirani yako. Chameni. Haya, salimia jirani yako.
Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie uko smart. Mwambie karibu. Mwambie karibu. Halo? Eh? Hey. Halo? Bwana asifiwe. Hebu angalia mwenzako, confirm kama ni mtu. Hebu confirm kama ni mtu mko naye hapo. Ni mtu? Ha? Mwambie basi kama wewe ni mtu, mtu anasikia hapa, asikie. Hapa mbele hebu nikonfirmie kama mwenye uko naye ni mtu. Confirm kama ni mtu jamani. Amen. Naomba tuombe tusome neno la Bwana. Baba, nisimamapo kwenye madhabahu, naomba neno hili likomboe mtu, litafishe, litutakase, lituinue, litupeleke viwango. Bwana, lituponye na liingie kwa mifupa yetu, likatupe uhai. Hili neno, kama kuna mtu mgonjwa apone, aliyepangiwa kifo kupitia neno hili apate uzima, aliyepangiwa kufutwa kazi kupitia neno hili aongezewe promotion, apewe promotion kupitia neno hili. Bwana, aliyetasa apate watoto kupitia neno hili, aliyeteseka kwa miaka mingi akapate tumaini. Tusaidie, tupiganie, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kuna mambo natamani niongee na wewe. That Pastor Doricas alikuwa anaomba hapa. Nimepata ufunuo wa mambo kadhaa kwa kadhaa ambayo Bwana anatamani tujifundishe siku ya leo. Na ikiwa uko hapo ukiamini, basi utamuona Bwana kwa viwango vikubwa. Na ninajua Bwana anaenda kukusangaza kwa viwango vikubwa sana ikiwa utamwamini. Yaani wale wa nyuma ndio wanaelewa, hao wa mbele network hakuna. Asante kwa wale wa nyuma. Hii ndio shida. Unaweza kukaa mbele na unakaa namba 0. Na mwingine anakaa huko nyuma na anakaa namba 1. Hao wako hapa nyuma ni wamekaa tu. Akili iko kwa kiporo, akili iko kwa nyumba. Yaani mbili wameweka tu kwa kiti tu. Wale wa nyuma, okay, spika nyingi ziko huko ama ziko hapa mbele? Spika nyingi ziko hapa, lakini wale ndio wanasikia. Haya. Exodus chapter 12 verse 12. Exodus 12 verse 12. YouTube inafanya. Mbona kwa yangu sio? Exodus wewe msomi.
Kutoka 12:12 Kutoka. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu.
Lisiwapate pigo lolote liwaharibu itakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu.
Siku hii itakuwa
Ukumbusho kwenu. Nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
Nanyi mtaifanya iwe sikukuu.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote. Na kwa amri ya milele.
Sasa wewe hujabadilisha, umeweka 13 peke yake. Weka 14. Umefika?
15.
Wewe tunasoma pamoja na wewe. Umefika amefika 15. Roho yangu ndiyo italeta hapa.
Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakataliwa mbali na Israeli.
Haya, tuache pale. Naomba tuangalie kwa Kisungu. And the blood shall be there to you for a token upon the houses where ye and the plague, sorry, and the blood shall be to you for a token upon the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be upon you to destroy you, when I smite the land of Egypt. And this day shall be unto you for a memorial, ye shall keep it a feast to the Lord throughout your generation. Ye shall keep it the feast by an ordinance forever. Hii ibada ndio tunafanya siku ya leo, na hii ibada ambayo tunaenda kuifanya siku ya leo, najua kwamba Bwana anaenda kufanya mambo makubwa sana, mambo makubwa sana. Kuna watu baada ya hii ibada, God is going to surprise them beyond the expectation. Kuna mtu amekaa hapa na nasikia ya kwamba Mungu anaenda kufanya kitu ambacho yeye kwa maisha yake hajaiona. Kuna kitu Bwana anaenda kufanya kwa maisha yako wewe mwenyewe hujawahi kiona. So kuna mambo ambayo Bwana anaenda kuyafanya kwenye maisha yako, hata wale mliozaliwa na wao wakikuangalia watastuka. Kuna mtu amekaa hapa mpaka alikuwa amegive up, yaani ameteseka mpaka alikuwa anataka kukata tamaa. Kumbe kuna watu waliamua kwenda kwa waganga, wakaweka alama, wakasema huyo mtu akufe na ulcer, akufe na pressure, akufe na sukari, akufe na kansa. Uliwekewa alama ya kifo kupitia damu ya Yesu, hiyo alama inaondolewa leo. Yoyote umewekewa alama uondoke duniani. Sikia, Biblia inasema ya kwamba Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba na katika malango yenu mupake damu katika mimo ya malango yenu. Hii ni ishara ya alama, ninapopita na malaika wa mauti nikiona ya alama nyinyi sitawaua. Inamaanisha kuna watu wanaweza kuwekwa alama na kuzimu. Kila mara ukienda kazini, wakati watu wanachaguliwa, wakifika kwako wewe unaambiwa nenda ujaribu kesho, maana wewe umewekwa alama. Wakati watu wanafutwa kazini kazi, lazima listi yako iwe hapo. Kwa wale watakaofutwa, lazima listi yako iwe hapo, maana wewe umewekwa alama. Kwa wale ambao wataachwa kwenye ndoa, umewekwa alama. Leo alama yoyote iliyowekwa kwako inaondolewa siku ya leo kwa jina la Yesu. Kuna watu mmewekwa alama.
Kila mwanaume unapata ni mtoto atakupea na kuacha. Kila kazi unapata lazima kisirani kiinuke. Mahali popote unakaa lazima uitwe mchawi. Hata uame uende kijiji kingine, ukikaa kwa hicho kijiji lazima watu wa plot waseme kuna mama amehama hapa na anatupanga uchawi wa maji. Unaitwa mchawi na wewe hujawahi oga. Angalia mwenzako mwambie alama yoyote iko kwako inaondolewa leo. Na kuna wamama wazuri lakini mumewekewa alama. Umewekewa alama, mzee akikuona na kuona kama pepo. Ukijaribu kuongea nakwambia usome mdomo ama nikugonge. Mpaka unauliza baba Deno, kwani nimeuliza ni kwa ubaya? Ubaya. Unauliza nani? Wewe kazi yako ni kuongea. Kwa sababu gani? Umewekwa alama usiongee mbele ya watu. Hata ukiongea watu wanaona unaongea vibaya. Yaani hata ukiongea, umepiga simu nyumbani ukaongea na mama yako ukamwambia mama, sister yangu nimemuona hapa Nairobi ni kama hakukuwa na rent. Mama anapiga simu kwa sister. Mbona nasikia ndugu yako anatangaza ati hujalipa rent? Sister anapiga simu anakuambia oh, unatangaza, si ungekuja unilipie. Kwa sababu gani? Umewekwa alama. Sikia. Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba usiku wa leo ninapanga kuua watu katika mji wa Misri. Lakini nyinyi ili niwasaidie msiuawe, lazima mchinje kondoo na katika milango yenu muweke alama ya damu. Mnapoweka alama ya damu, malaika wa mauti anapopita akiona ile alama huwa anapita anaenda. Kwa hivyo watu wanaweza wakaenda kuzimu, kama vile imefika Disemba hii miezi miwili ambayo tumebakisha, wanaweza kwenda na picha yako wakaweka alama, wakasema akipanda gari kwenda Christmas akufie kwa ajali. Na kuna wamama hapa mumewekwa alama ya kwamba hii mwezi wa Disemba lazima utakunywa pombe. Christmas 25 uko na chupa na hujawahi kunywa tu cheers. Kuna wazee hawajawahi tongozana, Disemba ndio watatongozana. Kuna watoto wadogo wamewekwa alama watashika mimba tarehe 25 usiku. Bwana apewe sifa. Na leo ndio nimekuja nikupe damu ya Yesu Kristo. Yesu achilie roho akuweke alama yake. Ikiwa kuna mganga ameenda na picha yako, ikiwa kuna mchawi ako na picha yako, ikiwa kuna mtu ako na nywele yako, viatu vyako, nguo zako, hiyo alama kwa vitabu za wachawi inafutwa leo kwa jina la Yesu. Inafutwa kwa jina la Yesu. Nisikilize. Unaweza ukajua mtu mwenye amewekwa alama. Bwana apewe sifa. Unaweza ukajua mtu ambaye amewekwa alama, maana anaishi maisha ya mikosi. Uliza mwenzako habari yako. Unakaanga na simu muda gani ndiye haribike? Anasema aje? Anakaa na simu muda gani ndiye haribike? Kuna watu hawezi wakakaa na simu. Siku tatu ameipeleka roho na item. Kuna watu hapa si ati hamna TV kwa nyumba, mlikuwa nayo. Ilipotelea kwa roho na item. Ilipotelea kwa sayo. Wacha tupeleke, tulipe rent, tutarudisha. Mnakaa kaa mnaona hiyo pesa imekuwa mingi, unamwambia naweza kuniongezea 300. Unaongezewa 300. Ukishaongezewa 300 na zile zake, pay ya TV imeisha, unarudi kiaso tena. Kuna watu wako hapa wamewekwa alama. Hawatawahi kula nyama. Halo? Siku zote ni sukuma, spinach moja na sukuma ngapi? Mbili. Nyama yenye anaweza kukula ni motura. Akajua ya 10 bob. Na wengine wamewekwa alama wakae kwa nyumba hapa Nairobi mwishowe watarudi nyumbani wakiwa maiti, na ile siku ambayo marehemu anapelekwa nyumbani ndio nyumba inajengwa. Unaingizwa kwa kanyumba, Na si ati hapati pesa hapa Nairobi. Ndugu amewekewa ulevi, anakunywa pombe mpaka anasikia ni tamu kama asali. Bwana apewe sifa. Yaani anakunywa pombe mpaka anasikia yaani ni tamu kama asali. Ako kazi Nairobi, lakini nyumbani hakuna nyumba. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo huyo mtu hatajua ya kwamba amewekwa alama. Hata kuna watoto wasichana wako hapa mmewekwa alama. Wewe unaona uko mrembo, umechapa 30. Uko mrembo 31. Hutaki kuolewa 32. Unapiga 35, 33, 34, hey, 35, 39. Sasa ndio unataka kuolewa 40. Network imefanya nini? Imeisha. Unajaribu kuweka kama hapo. Unajaribu kuingia kwa maskini tight, sasa tumbo zimekaa tatu. Moja iko chini, nyingine katikati, unakaa kama kibuyu ulianza. Market imeisha. Halo! Angalia mwenzako muulize kuna alama iko kwako ama mbona nakusuku kama umewekwa alama? Halo? Watu wanaweza wakakuweka alama. Ukaja hapa duniani unaishi na utawahi onja maisha yako hata kidogo. Kama leo nimekuwa hapa asubuhi, hey, nimeona maneno. Nimekuja mimi naendelea kuomba, naendelea kuomba, ninaendelea kuomba, naendelea kuomba, nikaona mtu amesimama mbele yangu. Nilipoona mtu amesimama mbele yangu nikamwambia, sasa hii naomba hata wewe naomba. Sasa amenifanya maneno. Mimi nikamwambia saa hii naomba, wewe na wewe naomba. Akaenda akakaa kwa kiti kidogo. Kidogo. Kidogo nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikamwona amekuja na mandazi paketi moja, maziwa paketi mbili. Nikaendelea kuomba akanionyesha hivi. Akanionyesha hivi. Sasa mimi si nikaendelea kuomba. Sijui amefanya nini. Akakaa hapo, akakula hiyo mandazi yote. Na akakunywa hiyo maziwa yote. Akaniangalia. Tena akatoka. Akatoka. Kidogo tena akakuja na maziwa. Na maziwa. We. Kwani nikaenda kwa duka kuangalia hii duka hapa. Kwani amevunja duka. Akaingia. Nikapata duka imefungwa. Mimi nikaendelea kuomba. Kidogo kidogo akija na maziwa ya pili nikaona amekuja na mtu. Nikaitwa. Pastor, leta pesa. Nikauliza pesa za nini? Huyu mtu amesema umemtuma. Amesema ni wewe umemtuma. We, nikamuuliza. Nikamuuliza jamii, nimekutuma. Sasa ningefanya nini? Akasema nilikuwa njaa sana basi. Ikabidi nilipe na nikasema arudishe hiyo maziwa mengine. Bwana apewe sifa. Halo. Huyo mtu mahali alikuwa ametoka, yeye alikuwa anajua akienda kwa pastor. So unaweza kuwa unaishi maisha. Hiyo speaker hii vizuri maana knob yake haina simu. Rekebisha knob. Bwana akawaambia wana wa Israeli ya kwamba mchukue damu mukaweke kwenye mimo ya milango yenu. Hii damu ni ishara ya kwamba wakati roho wa mauti anapokuja kwenye familia yenu, nikiona hiyo damu ninapita. Bwana apewe sifa. Na pia ukikosa kuelewa, unaweza kuwa kwenye familia ambayo umezaliwa. Kama kuna mtu ako huko mbele aniweke hai. I think nani ako hapo? Usiguse kwa crossover, kwa mixer. Gain ya juu kabisa. Gain. Hiyo. Thank you. Thank you. Usiguse tena. Sasa Unapoishi hapa Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Toa hiyo, toa hiyo, inasumbua maana mtatengeneza baadaye. Toa. Sawa. Wakati ambapo unapoishi hapa Nairobi, unaweza mama yangu ukawekwa alama, na ile alama ambayo imewekwa, ongeza sauti ya huku nyuma, alama ile ambayo umewekwa wewe, unaendelea kuishi, unafikiria unaishi, kumbe kuna mtu anaishi ndani mwako. Bwana apewe sifa. Hebu uliza mwenzako, umeishi maisha yako? Huyo anayeishi ndani mwako ni nani? Muulize, huyo anaishi ndani mwako ni nani? Kwa sababu kuna watu mko hapa, si wewe unaishi, kuna kamutu kanaishi ndani mwako. Imagine mama, kuna watoto watatu, watoto wawili, na unapika gorogoro moja ya unga. Tuongee. Halo? Uko na watoto wawili pamoja na wewe ni wangapi? Lakini una unga kubwa ina kilo ngapi? Kilo 2 mama mnaweka yote. Kama mtoto kanakula, kanakaa, ukienda kukatoa kanakataa. Kanakula pole pole, pole pole, pole pole. Nyote wawili watatu mnapangusa kilo ngapi? My question ni nyinyi mnakula ama kuna mtu anakula ndani mwenu? Uliza mwenzako, ni wewe unakulanga ama kuna mtu anakula ndani mwako? Halo? Na unapata kuna familia watu wako 7, lakini kasufuria kanapikiwa kadogo sana. Mumeenda mkaangalia hiyo kitu. Watu wako 7 lakini kasufuria kadogo. Lakini nyinyi mko wawili. Halo? Kwanza mumekula nduma, mkatokea nduma mkakula chapati 4. Tena ugali mumeweka peseni. Unasema mama leo umeamua kupika kidogo peseni. Hii maisha kuna mtu ako ndani mwako, sio wewe. Ambia mwenzako sio wewe. Kwa sababu gani? Haiwezekani. I always see mahali nilizaliwa mimi, wakati umewekewa alama ya umaskini, tulikuwa watatu kwetu. Lakini gorogoro moja ya mahindi inaisha saa 7. Sasa siku tunakula gorogoro ngapi? Na hii amepata kwa kibarua. Kwa kibarua. Jamani, na watu wangapi? Mimi mwenyewe nilikuwa napikiwa kasahani kangu peke yangu. Na mama anasema wacha mtoto akule. Kwa mama haki Mungu awasaidie. Anasema kijana yangu kula, sijui ya kesho. Watoto wangu kula, kesho hatuju. Kesho itajipa. Mama anaenda kibarua, anaenda kibarua. Na hiyo ndiyo amefanyia hiyo siku tunapanguza yote. Nimekuja kwangu mimi mahali ninakaa. Saa zingine nakaanga kwa nyumba yangu kama watu kama 10. Lakini tunakula ugali sahani moja. Na kila mtu anasema nimeshiba. Nimeshiba. Sasa ninashindwa, yule aliyekuwa anakula sahani moja ndani yangu alienda wapi? Uliza mwenzako, huyu mwenye anakulanga ndani mwako alienda wapi? Bwana apewe sifa. So kuna watu ambao, Bwana apewe sifa, unakaa hapa Nairobi na umewekwa alama. Na ile alama ambayo umewekwa, pesa ikiingia kwa mfuko wako, pap, wewe umewekwa alama, pesa inasema hivi, tafadhali nitoe. Yaani pesa ikiingia kwa mfuko wako, pap, inasema nitoe. Ni kama alarm, nitoe, nitoe. Basi usiponitoa tembelea muende. Usiponitoa enda reli. Usiponitoa nunua data bundles. Usiponitoa enda upeti. Yaani pesa ikiingia kwa mfuko wako, pap. Wakati ambapo mama yangu mzee ana pesa ni mzuri, yaani mzuri mpaka anakuita baby avocado. Anakuuliza na mke wangu, unaona mwaka huu tuwe na mpango gani? Hey. Mpaka wazee wamekunja sura, ni sawa tu, wacha mimi niongee. Anakuwa mzuri sana. Mnapanga, mnasema mtoto aende shule, huyu aende hapa, huyu aende hapa. Akifika tarehe 5 Na anajua mshahara ni tarehe 10, kisirani inaanza na tarehe 1. Ndio ikifika tarehe 10 usimuulize juu ya pesa. Sikiisha anarudi anakuambia, mke wangu nipeleke kwa pastor. Ni kama kuna kitu, ni kama nimerogwa. Yaani nikishika pesa kuna kitu inaniingianga. Ni kwa sababu gani? Huyo mtu amewekwa alama ya uharibifu. Akishika pesa kwa mikono yake, kuna roho iko ndani mwake inamwambia hiyo pesa peleka kwa pombe, peleka kwa betting, enda kwa pool, enda uruse ile mnaitanga ile ka kumi kumi ni ngapi ile? Ni kanyonde, mnaitanga kanyonde. Ni kanyonde. Ndio hii wanatupanga kumi kumi hii. Si kuna hiyo kasino wanatumanga kumi kumi. Inaitwaje? Mnajifanya hapa ati hamjaicheza. Unapata mzee ako na makaratasi mingi kwa cyber. Akitiki anauliza mwingine ni Arsenal. Wewe umeweka Arsenal ama Man U? Mzee, Bwana asifiwe. Nimekusengenya. Waje hizo sarakasi bwana. Hapo hapo na kitabu. Mumeona betting wamewekelea milioni ngapi? Real Madrid wamewekelea milioni 16. Unaonaje? Aya, ndugu uko hapo. Sijui ni nini sijui sijai jua ni nini wanakuanga na karamu wanafanyanga. Ni nini inakuanga? Nini wewe umebet? Ni nini inakuanga kwa hiyo karamu? Sasa simu niambie. Unaona mtu ako na makaratasi tena anatolewa karatasi nyingine, nitolee nyingine, anapeana tena bob. Anatolewa nyingine karatasi nyingine. Ni nini hiyo wanafanyanga? Ha? Unachagua karatasi moja ikiisha unapewa nyingine. Ha? Ndivyo. Sasa ukishachagua, eh? Sasa unaona wazee wako hapo tena wanafika wanararua hiyo karatasi. Tena anachukua karatasi nyingine, karatasi nyingine. Mtu ako hapo, mtu ako hapo, wako kwa hiyo screen. Kila mtu ako kwa ile screen. Hata ule mwenye haoni karibu anasonga mbali kidogo. Hata ule mwenye asomi anamwambia ni